Acha leo moja kwa moja tuende tukazungumzie kwa habari ya chukizo la uharibifu. Tuangalie chukizo la uharibifu. Na hilo chukizo la uharibifu linawahusu watu wa aina gani? Kwa hiyo acha moja kwa moja tuzungumzie hiyo chukizo la uharibifu ambalo limenenwa katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 26. Biblia inatuambia kwamba Danieli alionyeshwa kosa ambalo litakuja kutokea katika nyakati hizo za mwisho. Na hili chukizo la uharibifu kwanza linawahusu Wayahudi wenyewe. Kwa hiyo chukizo la uharibifu linawahusu Wayahudi. Kuna maneno ambayo Bwana Yesu Kristo alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 15 16, ukisoma atasema, hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu leo neno na Danieli asomaye na afahamu. Sasa chukizo la uharibifu yenyewe litakuwaje na ni lipi na linahusu akina nani? Chukizo la uharibifu Bwana linawahusu Wayahudi. Danieli alionyeshwa kosa hilo, tunasoma katika Danieli 9:26. Naye mpinga Kristo atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenyewe. Huyu ni mpinga Kristo ambaye ataingia katika hekalu la tatu la Wayahudi litakalojengwa huko Yerusalemu. Kwa baada ya hekalu hili kujengwa, huyo mpinga Kristo ataingia katika hilo hekalu ambapo ataenda kuketi mahali patakatifu na kujitangaza kana yeye kwamba yeye ndiyo Mungu na kutaka kuabudiwa. Sasa kwa hiyo unaona hapo kuna agano ambalo mpinga Kristo ataingia na watu wengi, na hawa watu si wengine zaidi ya Wayahudi ambao wataingia agano hilo na huyu mpinga Kristo, ambalo litakuwa kwa kipindi cha miaka 7. Agano hili litahusu kupewa nafasi mpinga Kristo katika hekalu la Mungu, jambo ambalo Mungu alishalikataza kwamba kisionekane kitu chochote katika hekalu la Mungu isipokuwa Wayahudi tu, tena makuhani wa uzao wa Lawi. Lakini hawa Wayahudi baadhi watampa heshima mpinga Kristo akijua tu ni mtu anayeheshimika duniani, hivyo anastahili kuwa na sehemu katika hekalu la Mungu, kama tu wale Wayahudi wa kipindi cha Bwana Yesu Kristo walivyompa heshima Kaisaria. Lakini hawatajua kuwa ndiye mpinga Kristo mwenyewe, na hiyo itapelekea kuwa chukizo kuu kuliko machukizo yote, na ndipo Mungu ataruhusu hilo agano livunjwe. Lakini yule mpinga Kristo ataghadhibika na kuleta ziki kuu ambayo haijawahi kuwako tangu ulimwengu kuumbwa. Sasa kitendo cha ile agano kuvunjwa ambalo mpinga Kristo atafanya na watu wengi ambao ni Wayahudi kwa muda wa miaka 7, sasa katikati ya nadhani ni katikati ya miaka mitatu na nusu ya ziki ya miaka 7, katikati ya miaka mitatu na nusu ya kwanza, nadhani hilo agano atakapovunjwa, sasa mpinga Kristo atakasirika, ataanza kuleta ziki, kwa sababu kumbuka dunia itakuwa inatawaliwa na mtu mmoja, hela moja, serikali moja, utawala mmoja. Kwa hiyo mpinga Kristo ataghadhibika na nadhani atakuwa ni ndio kiongozi mkuu wa kipindi hiko. Kwa hiyo kwa sababu yeye atakuwa ni mkuu na atakuwa na mamlaka ya kiutawala, ataleta ziki kwa Wayahudi, na ndio maana Biblia inamtaja katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, yani mpinga Kristo, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kwa hiyo hapo anayezungumziwa ni mpinga Kristo. Huyo mpinga Kristo ataleta ziki duniani kwa kuhimiza chapa ya mnyama kutenda kazi. Ataua Wayahudi wengi sana, japo kuwa si wote, kwa sababu hapo ambao wataepuka ile ziki kwa kupitia ile Injili ya manabii wawili wa Ufunuo wa Yohana 11 na kwenda kujificha. Hawa watakuwa ni wale Wayahudi 144,000 wanaozungumziwa katika Ufunuo wa Yohana 7. Lakini waliosalia wote wataungana na wale wapumbavu, yani watakuwa wa mataifa ambao hawakwenda kwenye unyakuo. Kwa pamoja watapitia ziki kuu ambayo itadumu kwa muda wa miaka mitatu na nusu, kama inavyosema katika Danieli sura 12 mstari wa 11 kwamba na tangu wakati ule ambapo sadaka kuteketezwa damu itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa itapata siku 1290. Kwa hiyo hilo chukizo ni pale Wayahudi watakapokuja kuingia agano na mpinga Kristo, Ambaye atataka kuja kuabudiwa kama Mungu. Hayo ni machukizo makubwa ambayo yatasababisha uharibifu kwa Wayahudi na kwa dunia nzima na kwa mpinga Kristo mwenyewe kwa kupatia unajisi patakatifu pa Mungu. Kumbuka pia msikiti wa Al-Aqsa uliopo pale Yerusalemu sio chukizo la uharibifu kama inavyodhaniwa na wengi. Hapana. Kwa hiyo chukizo la uharibifu litakuja kusimamishwa pale tu ambapo mpinga Kristo ataingia katika hekalu la Mungu na kutaka kuabudiwa. Sasa ni mambo ya kuzingatia sana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba chukizo la uharibifu bado muda wake wa kusimama. Machukizo haribifu yapo, lakini ile chukizo kuu lenyewe ambalo ni mpinga Kristo bado wakati wake, kwa sababu hekalu bado halijajengwa. Kwa hiyo hekalu litakapojengwa, hapo ndipo utakapokuja kuona chukizo la uharibifu linakwenda kusimama katika patakatifu. Kwa hiyo kama hekalu litajengwa, basi jue mpinga Kristo atakuwa tayari yupo na atakuja kufunuliwa. Nadhani haya mambo yote yanaweza katokea yenye kuwa umeshapita. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui ni wakati gani unyakuo utakuja. Kwa hiyo ni kitendo tu cha sisi kujiandaa, cha sisi kuendelea kujitakasa, cha sisi kuendelea kutubu na kumwomba Mungu rehema, ili tuwe miongoni mwa watu ambao watanyakuliwa.